Naomba mpendwa tusikilizane. Kwa hiyo kichwa cha somo letu kinasema kumtangaza Kristo, kumtangaza, au Kiswahili kingine ambacho kimetumika hapa, kuhubiri. Yaani kutangaza ni sawasawa na kuhubiri au kusema habari za nani? Habari za Yesu. Kwa nini Biblia inatukumbusha kumtangaza huyu Yesu au kumhubiri huyu Yesu? Ni jambo la muhimu sana na ni jambo la baraka kwa kanisa lililokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, kuto kukaa kimya na kutangaza habari hizi zilizo njema. Ni habari njema ya Yesu Kristo kumtangaza, kwa sababu hapa nyuma tulipotoka tuliona kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwana wake wa pekee, yaani Yesu Kristo, aje afe awawe kwa ajili ya dhambi zetu na makosa yetu na maovu yetu. Kwa hiyo kwa njia hiyo tunamwona Mungu huyu alitupenda, na kama alitupenda basi tunaona ni vema akamtoa mwana wake wa pekee ambaye alizaliwa na Bikira Maria, akakulia pale Nazareth. Alizaliwa Bethlehem, akakulia Nazareth, akalelewa pale, na alipofika umri wa mtu mzima, ili aifanye kazi ya Mungu, maandiko yapate kutimia, neno la Mungu lasema akaenda Galilaya. Na pale Galilaya akakaa katika siku, akatenda kazi pale za miujiza. Mambo mengi alitenda kama jinsi Baba alivyokuwa amekusudia afanye, maana alikuja kutafuta kilichopotea. Ukisoma Injili utaona jinsi ambavyo Kristo baada ya kutiwa nguvu ya Roho Mtakatifu ilipomshukia, alipobatizwa na Yohana Mbatizaji, alianza kutembea katika vijiji, alianza kutembea katika miji, alianza kutembea Samaria na Uyahudi wote, akihubiri Injili ya ukombozi na kuambia watu ya kwamba ufalme wa mbinguni ndio sasa umekaribia. Kwa hiyo akaanza kuhubiri, na baada ya hapo akaponya wagonjwa. Watu walikuwa na mateso wakapata uzima, waliokuwa wamefungwa na nguvu za mapepo, yani majini na misamva, wakapokea uponyaji, wakapona. Viwete wakatembea, na walio wafu wakapokea wafu wao waliokuwa wamefufuka. Yesu alitenda kazi, na baada hapo akaenda msalabani. Msalabani. Hilo tukio tutakwenda kuliangalia kwenye kumbukizi au kumbukumbu, nafikiri kati ya mwezi wa 3 mwishoni au mwezi wa 4 tuna Pasaka. Maana yake ni nini? Mwana kondoo kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tutaona habari hizo za Yesu anajitoa kufa msalabani, akitoa gharama kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili tupate kukombolewa na tupate kumjua Mungu. Sasa kwa tukio hilo inatupasa kama kanisa, hatuna budi kupiga kelele na kuhubiri na kuambia watu habari hii iliyo njema, habari ya msamaha, habari ya ukombozi, habari ya uzima, habari ya ushindi. Hatuna budi watu wa Mungu kupiga kelele na kuhubiri na kutangaza habari hii, tusiifiche. Maana katika siku za leo, kwa nini Roho wa Mungu anazungumza na kanisa ya kwamba tutangaze habari za Yesu? Ni kwa sababu kanisa la Bwana limenyamaza kimya. Limenyamaza kimya. Hebu jiulize, mtu wa Mungu, umemhubiri Yesu? Umemtangaza Yesu? Au baada ya kuokoka, leo wa Pentekosti baada ya kuokoka, ameokoka, ameridhika, ameokoka, basi hana habari ya kutangaza habari za Yesu Mwokozi. Kama unakubali Yesu amekuokoa, ni vema utangaze habari zake ya kwamba Kristo ni Mwokozi. Mahali popote utakapokuwepo, mahali popote utakapopita, mahali popote utakapokuwa katika ulimwengu huu, ni saa yako wewe mtu wa Mungu kuhubiri Injili. Bwana apewe sifa, kumtangaza Yesu Kristo. Haleluya! Hatutakiwi tena kukaa kimya. Kijana, kama umeokoka, umeokoka. Binti, umeokoka. Baba, umeokoka. Mama, umempokea Yesu, umeokoka. Hii ni saa ya kupiga na kutangaza na kuhubiri huyu Yesu kwa usahihi. Tumhubiri Yesu kwa usahihi ili ulimwengu upate kuweza kujua. Acha masiara, acha. Maana leo shetani amepata nafasi na manabii wa uongo wamepata nafasi. Wanahubiri habari za miungu, wanahubiri habari za maji, mafuta na vitu vingine, lakini habari za Yesu Kristo amewekwa kando. Si vizuri kunyamaza. Yesu akasema siku moja, wakamwambia Yesu, watu walikuwa wanamsifu kama jinsi tunavyomsifu hapa, tunashangilia, tunaabudu hapa, tunasifu Yesu Mwokozi ametuokoa. Wakafika wale watu ambao wasiopenda, wakamwambia Yesu, wanyamazishe watu, waambie wanyamaze. Yesu akasema ya kwamba hawa wakinyamaza, mawe yatapiga nini? Kelele. Wapendwa, mnataka mawe yapige kelele? Kwa nini leo vijana wamenyamaza kimya? CGM, kwa nini mmenyamaza kimya? Roho wa Mungu anawaangalia, Roho wa Mungu anawatazama, Roho wa Mungu anawasikiliza. Kwa nini wamama WWI mumenyamaza kimya? Kwa nini leo chama cha wababa mumenyamaza kimya? Kwa nini leo kwaya zimenyamaza kimya? Kwa nini mumenyamaza kimya? Bwana anataka tutangaze habari njema. Bwana anataka tutangaze habari njema. Haleluya. Anataka tumtangaze. Anataka tutangaze. Na kutangaza pia ni moja ya kushuhudia. Amen. Matangazo yako ya namna mbalimbali. Juzi tulikuwa tunaandaa hapa mkutano wa Injili, yapo matangazo ya gari, gari linapita, yumo mle mtu ana hey, Yesu mhubiri, atakuwepo nani, atahubiri nani, si vitu gani, nani nani. Baada ya hapo kuna matangazo ya makaratasi. Yalikuwa yanawekwa gundi, yanabandikwa kwenye majumba, kwenye mawe, mahali popote, kwenye madaraja. Hayo ni matangazo. Lakini matangazo mengine tuliitwa tukakalishwa chini, tukaambiwa sasa injili inahubiriwa ya usahihi. Kwa hiyo wachungaji, nendeni mkawaambie watu. Hayo ni namna ya matangazo. Na matangazo yako kwa namna mbalimbali. Matangazo lazima kuweko na kiini cha kutangaza au sababu ya kufanya tutangaze. Haleluya. Haleluya. Kama Yesu ametukomboa, kama Yesu ametufia msalabani, kama Yesu huyu Yesu amejitoa kwa ajili yetu akafa pale Kalvari, kama huyu Yesu alikuja ili achukue mzigo wangu, mateso yangu, achukue magonjwa yangu na dhiki zangu, kwa nini ninyamaze kimya? Kunyamaza kimya si vizuri. Mungu anataka tupige kelele. Bwana pewe sifa. Na tukipiga kelele, ngome za shetani zinafanya nini? Zinaanguka. Haleluya. Tunaponyamaza, manabii wa uongo wanapiga kelele. Tunaponyamaza, kanisa la Bwana, manabii wa uongo, walimu wa uongo, injili za uongo zitahubiriwa. Lakini tukipiga kelele, nataka kukwambia tunaangusha ngome zote za nini? Za Yeriko. Haleluya. Tunaangusha, watanyamaza kimya, wanadamu watachambua injili ya kweli iliyo sahihi ni ipi. Leo kuna injili za uongo. Kuna injili za uongo. Hoja mtu mwingine anakuja, mchungaji, tunataka kuhubiri habari za Mungu asikatenda.
Sina habari na Mungu asikatenda, wala sina habari na Mungu wa Zumaridi, wala sina habari na Mungu wa Baba Kodi, wala sina habari wa Mungu wa mchanga, na habari za Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nini na nchi. Haiwezi kunishitua mchanga. Mchanga ameumba yeye, maji ameumba yeye, nini kila kitu kokoto ameumba yeye. Sina sababu ya kutangaza kokoto, mafuta, sina vitu gani unahangaika navyo. Mtangaze Yesu mwana wa Mungu aliye hai, huyo tu. Wa baba, wa mama, mabinti, vijana, mahali popote utakapokuwepo, toka sasa sikiliza Roho wa Mungu anazungumza. Maana leo kanisa limenyamaza kimya, hawahubiri watu Injili, hawasemi habari za Injili, hawamsemi huyu Yesu Kristo. Watu wanazungumza mitaani, wanazungumza habari za mchanga, habari za mafuta, habari za vitambaa, habari za vitu gani, misukule. We. Juzi nilikuwa namwambia mtu mmoja, wewe acha, anawadanganya watu, mimi nimekwenda kuzimu. Wewe muulize Yesu atakwambia. Tajiri alitoka? Alitoka? Alisihi sana Ibrahimu, naomba nitoke au peleka watu. Wasipowasikiliza hao walioko huko, hakutoka. Wewe leo unadanganya watu, unaambia umetoka kuzimu. Unaijua kuzimu? We pepo, nyamaza kimya na injili hiyo. Waliokwenda kuzimu hawarudi, hawarudi. Ila tu watu wanadanganywa, wanadanganywa tu, wanateswa watu wa Mungu. Na watu tumenyamaza kimya. Kwaya hazijihubiri injili, kwaya hazimtangazi Kristo. Hebu mtangazeni Kristo wanakwaya. CGM, pambaneni mtangaze Kristo. Mtu mmoja anakuja anashangaa, eti kasikia watu wengine wanakuja pale wanahubiri injili. Sasa mchungaji, unaniuliza mimi mchungaji namna gani? Umekufa. CGM, unakuja kuniuliza hapo sokoni wakina nani wanahubiri, nikwambie nini? Nikupe jibu gani? Kama umenyamaza kimya, Mungu atainua mawe. Lakini Mungu anataka injili itoke katika vinywa vyenu, mumhubiri Yesu kwa usahihi, mwana wa Mungu, Mwokozi. Nendeni masokoni, nendeni mitaani, hubirini huko, injili hubiriwe, mtangaze Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi aliyeletwa na tumwa na nani? Na Mungu kuja kutuokoa, kuja kutuokoa. Hapa neno la Mungu linatueleza nini? Tumesoma mstari katika Wakorinto, Mtume Paulo na watu wa Korinto wanasemaje? Turudie tena kusoma mstari huo, usikilize vizuri. Maana ilifikia mahali ambapo watu walikuwa wanatangaza mambo yao, wanahubiri mambo yao, wanatangaza vitu vyao. Hata mahali pengine Paulo alipofika akawakuta wanamhubiri Mungu asiyejulikana. Ai, kwa Mungu asiyejulikana. Lakini wakati anajulikana, anajulikana ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, huyu aliyesulubiwa pale Mashariki ya Kati, aliyesulubiwa pale Golgotha, Kalvari, fuvu la kichwa, akasema Baba, imetosha. Roho yake ilipotoka aliukomboa ulimwengu, na watu wakasema hakika huyu ndiye mwana wa nani? Wa Mungu aliye hai. Watu wakatafutana. Ilikuwa ni saa 6, ilipotimia saa 9 kamili kukawa giza. Alipokata roho, wakati anaita Eloi Eloi lama sabachthani, roho yake ikakatika, dunia ikatikisika, nchi ikawa giza. Watu wakatambua ya kwamba hakika ya kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Toka hapo injili ikahubiriwa na wakina Petro, wakina Yohana, Yakobo. Leo tukaipokea injili hiyo, wakaipokea baba zetu wakina mzee Kulola, wakaipokea, wakahubiri injili ya iliyo hai Nini leo kanisa la Bwana tunanyamaza? Kiambia leo tutangaze hata kwa mikutano, watu wanajikunja kama jongoo. Unafikiri hizo pesa utakwenda nazo? Utaziacha kama hutajua namna ya kumpendeza Kristo, namna ya kumtumikia Mungu wako. Mungu anataka hiyo hela yako ihubiri Injili. Kama huwezi, maana mtu mmoja alisema mimi niko na kigugumizi, mimi siwezi kuzungumza. Bado Mungu alipojieleza hivyo vizuri kwa Mungu, Mungu akasema fulani atasimama kwa ajili yako. Wewe utakuwa nabii, alafu yeye atakuwa si nani. Ataanza yeye, ukiwa utakaposema atakuwa na tafsiri. Huko Misri huko ilikuwa ni habari za Musa na Haruni. Kama huwezi kuhubiri, unaweza ukatoa senti zako kahubiri. Kama huwezi kuhubiri, unaweza ukatoa matangazo yako yakahubiri. Kama huwezi kuhubiri, unaweza ukafanya kitu kwa ajili ya Injili ikaendelea ikasonga mbele. Watu hao wanasemaje? Watu hao wa Korinto wanasemaje? Turudie tena ile Korinto sura ya kwanza na mstari wa ngapi? Wa 23.
Biblia inasema bali sisi tunamhubiri Kristo
Ndiyo. Bali sisi tunamhubiri Kristo.
aliyesulubiwa.
Huyu Kristo aliyesulubiwa.
Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuuzi.
Kwa Wayahudi au katika ulimwengu ni kikwazo, na wanaona huyu Yesu tunayemhubiri sisi ni wapuzi, wanaona kama tumechanganyikiwa, lakini la, tumeokoka, ametuokoa, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo hatuna budi kufanya nini? Kuhubiri Injili kama tu Wayahudi au Wayunani waliookoka. Sikiliza mstari unaofuata.
Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Yunani,
Wanaoitwa, yani wanaookoka kwa Wayahudi au Wayunani,
ni Kristo nguvu ya Mungu.
Kristo ni nguvu ya nani? Ya Mungu aliye hai. Naomba useme Baba, rudia neno hili, sema Kristo. Hey, kanisa sema Kristo. Naomba nitie moyo, mwambie jirani yako Kristo ni nguvu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Hebu turudie tena hako kazoezi. Sema Kristo ni nguvu ya Mungu aliye hai. Na kukatalia kokoto sio nguvu ya Mungu. Mafuta sio nguvu ya Mungu. Vitambaa sio nguvu ya Mungu. Wala michanga si nguvu ya Mungu. Tunapaswa kutangaza nguvu ya Mungu. Baba tangaza Injili, mama tangaza Injili, binti tangaza Injili, kijana tangaza Injili. Watoto wetu tuhubiri Injili, tumtangaze huyu nani? Yesu. Mahali popote utakapokuwepo, hubiri habari za Yesu, ili kusudi tumnyamazishe huyu shetani. Hoja pepo leo amepata nafasi, amepata na tawala tawala, vipepo vinapita pita, na Yesu amesema nikamatieni hivyo mbweha wadogo wadogo wanaoharibu nini? Mzabibu, wanaoharibu Injili. Wako mbweha wanaoharibu Injili, wana mafundisho. Paulo anasemaje? Katika siku za mwisho kutakuwepo na manabii wa uongo na walimu wa uongo na injili za nini? Za uongo, na leo zimetimia. Kwa nakwambia nini? Kwa hiyo mtu wa Mungu anatakiwa tumtangaze Kristo mahali popote utakapokuwepo, tangaza. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwao tunapotangaza injili kwa watu wa mataifa wasiookoka, wanaona kama sisi tuna yani warokole hao wamepoteza muda wao. Hatujapoteza muda na hatutapoteza. Kwa Mungu wetu hatutapoteza wala hatutapotea wala hutapotea wakati wa kumhubiri Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hubiri Kristo. Usijiunge na wewe watu. Unakuta watu wanahubiri hubiri mambo ya mafuta si vitu gani, na wewe unaanza kushika, wewe una pepo. Achana na injili hiyo. Nilikwenda mahali fulani nilikuwa nahubiri injili. Haya waweti anahubiri, anatuletea habari za injili za kina mzee Kulola. Nitaihubiri injili ya mzee Kulola.
Nitahubiri kama iko sahihi. Amen. Kama iko sahihi. Kwani kazi gani ya Waberoya? Waberoya wanachunguza nini? Maandiko. Wakiona yako nini sahihi, wanatembea katika maandiko hayo. Waberoya sema amen. Sema amen Waberoya. Hey, hey, hey. Yeah. Nimemchunguza Yesu. Nimemwona hakika. Nimemwona ni Mwokozi. Nimemwona ni mponyaji. Nimemwona amekufa msalabani kwa ajili yangu, kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa nini niwe na shaka na Kristo? Nitamhubiri, nitamtangaza, nitamnena kwa watu na sitaogopa. Hivyo ndivyo wenzetu walivyofanya. Kina Petro na wenzake wanasema, nyamazeni, wanasema sisi hatuwezi kunyamaza, ninyi wenyewe hukumuni. Kristo ni Bwana na Mwokozi, tumetambua hivyo na tumeeleza nyinyi wenyewe. Mahali pengine huyo si ni Paulo, huyo Paulo anasema mkiniua mnanitanguliza kwa Bwana, maana kulikuwepo na mauaji. Ukisema habari za Kristo kichwa kinakwenda. Ukisema habari za Kristo teke. Ukisema habari za Kristo mkuki. Ukisema habari za Kristo ni panga. Paulo akasema mkiniua mnanitanguliza. Ni sawa sawa na chula umemfanya nini? Umempiga teke namna hii, umemwongezea mwendo, ninakwenda kwa Baba. Lakini mkiniacha, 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 nitaihubiri nini? Injili. Nitaihubiri injili ambayo ni ya Kristo. Hubiri injili. Usinyamaze kimya. Huu ni wakati wa kuhubiri injili. Mseme Kristo, mnene Kristo kwa majirani zako wakutambue, kazini wakutambue. Hey, nataka kukuambia Kristo ni jambo la baraka sana. Hoja kilichonishangaza kule wapi kuna kuwaka moto kule California, majengo yote ya makanisa linaloitwa kanisa limebaki, lakini nyumba zote za fahari na magorofa yote yameporomoka. Hivi Amerika wanajifunza nini? Basi ndio huko ndio kulikuwa na kitovu cha ushetani. Watu walikuwa wanafanya dhambi, wanafanya maovu, hawataki kusikia habari za injili ikihubiriwa, wanafanya uasi na ufuska. Mungu amesema, ingawa wao wanasema moto wa nyika, moto wa nyika, lakini ukweli ni kwamba Mungu amesimama mahali pale. Haleluya. Hubiri injili pendwa, uwe tayari wakati wote unaokufaa na usiofaa. Katika kitabu cha Marko 16:15 Yesu ameeleza wazi. Amesema nendeni ulimwenguni mote mkafanye nini? Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Ai. Tangazeni habari za Yesu mahali popote kwa kila kiumbe. Akiamini anaokoka, asiamini hukumu yake iko pamoja nayo. Nafikiri siku moja nilihubiri hapa, nilifundisha kwamba ziko maiti zinatembea. Ai. Ziko maiti zinatembea lakini zimekufa. Hizo ni zimutu, zimekufa. Hebu sikiliza mpendwa, tuangalie katika Agano sasa. Tuteremke kidogo tuangalie katika Ayubu sura ya 15 mstari wa 17 na 18. Nataka kujifunza kitu pale. Na kazia kuhubiri injili, na kazia kushuhudia, na kazia kutangaza, kumtangaza Kristo mahali popote, tangaza. Ayubu sura 15 na mstari wa 17 na 18. Sikiliza kwa makini.
Biblia inasema, mimi nitakuonyesha unisikilize.
ndio, Mimi nitakuonyesha, naomba unisikilize.
Na haya yote niliyoyaona,
na haya yote niliyoyaona nitayanena,
nitayanena, ambayo watu wenye hekima wameyatangaza,
ambayo watu wenye hekima waliyatangaza, na wenye hekima watatangaza,
tokea baba zao wala hawakuyaficha.
Toka enzi zile za baba yao, hawa wakina baba zetu Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Yakobo, wakina nani, Walipoelewa habari za Mungu wao hawakukaa kimya, wala hawakuyaweza kuyaficha, waliyaweka wazi. Ai, mwambie jirani yako weka wazi. Mwambie tena weka wazi. Mbona hujamwambia kwa ushindi? Mwambie dada, baba, ndugu yako, weka wazi. Usimfiche huyu Yesu wako. Unafika kwa watu unaanza kumbe umeyapunyanga. Mtaani hujulikani. Yaani haijulikani. Kuna mwimbaji mmoja alisema leo fanya nini julikana? Eleweka. Leo eleweka. Eleweka maana hueleweki, hujulikani. Ndio maana ukifika kwa watu hata Bwana asifiwe unashindwa kufanya nini? Kuitamka Bwana asifiwe unashindwa kuitamka. Unaimung'unya kwa sababu unafanana na wale watu. Hapa nilikufundisha siku moja katika kitabu gani nikasema watoto wa nani? Wa wahuni. Ukiingia kwa wahuni muhuni. Humtangazi Kristo. Hujionyeshe kwamba wewe umekubalika mbele za Bwana. Jionyeshe ya kwamba umekubalika mbele za nani? Za Bwana, mtenda kazi asiye tayarika. Haleluya. Haleluya Jakobo. Haleluya. Tangaza habari, jionyeshe. Usifiche. Hawa watu walipojua siku zile za baba zetu, walipojua watu wenye busara, watu wenye akili, watu wenye hekima, sio watu wapumbavu, walihubiri kwa usahihi, wakayaweka wazi mambo yale. Tuweke wazi ya kwamba Yesu ni Mwokozi, ndiye yule aliyekufa msalabani akafufuka na sasa yu hai na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na atarudi tena kuja kulichukua kanisa lake. Tuangalie katika kitabu cha Ayubu, huyo huyo tuteremke sura ya 21. Ayubu anasemaje? 21 sura ya 21 na mstari wa 31. 21 sura na mstari wa 31.
Biblia inasema ni nani atakayetangaza njia yake usoni pake?
ndiyo, Nani atakayetangaza njia ya Bwana usoni pa Mungu, au njia za kwake mwenyewe? Wewe ukajionyesha ukatangaza na Mungu akakuona mbele za nani? Zake mwenyewe.
Ni nani atakayemlipa kwa hayo aliyofanya?
Nani atakayekulipa baada ya mambo hayo au kazi hiyo utakayoifanya? Nani atakayekulipa? Maana kama utafanya kazi, nisikilize kwa makini, kama utafanya kazi ya pepo, kama utafanya kazi ya shetani, kama utafanya kazi kwa bidii kabisa ya ibilisi, ujue malipo utakayolipwa ni sawa sawa na nani? Na ibilisi. Lakini kama baba, mama, binti, kijana, kanisa la Bwana, tutaifanya kazi ya nani? Ya Bwana, tutalipwa na Bwana. Naye amesema katika neno lake ya kwamba nitakuja na kumlipa kila mtu na ujira wake. Hiyo kazi ya kunyamaza kimya utalipwa na nani? Hiyo kazi ya kunyamaza kuto kumshuhudia Kristo na kumhubiri Kristo na kumtangaza Kristo, enyi wachungaji, enyi watumishi wa Mungu, enyi wazee wa kanisa nao unisikiliza, enyi wa Kristo nao unisikiliza, tukiwa live katika somo hili, hubiri habari njema za Yesu, mtangaze Kristo. Maana utakapomhubiri Kristo, ukamtangaza Kristo na kazi zake ukazitangaza kwa usahihi, malipo atakulipa sawa sawa na kuingia katika ufalme nani? Wa Baba yetu wa mbinguni. Lakini kama unafanya kazi ya shetani, Ibilisi, unafanya kazi ya yule mwovu, utalipwa na huyo mwovu. Amen. Lakini wa Mungu watalipwa na Mungu. Hata kama tunafanya kazi ya Mungu, tunahubiri, wakati mwingine wasema kwani hao wanatangaza tangaza watalipwa kitu gani? Tuna malipo mbele za Baba. Mwambie Baba atanilipa. Ile siku atanilipa. Mwambie Mungu atanilipa. Mlipaji ni Bwana. Haleluya. Tumika, fanya kazi ya Mungu kwa usahihi. Twende Ayubu 26 mstari wa 3.
Biblia inasema,
Ayubu 26 mstari wa 3.
jinsi ulivyomshauri huyo asiye na hekima
Jinsi ulivyomshauri huyo asiyekuwa na hekima
na kutangaza ujuzi wa kweli kwa wingi.
na kutangaza ujuzi wa kweli kwa wingi. Bwana apewe sifa. Hapa liko baraka. Tunafundishana, tunatiana moyo ili kusudi mwanamke ainuke, mwanamume ainuke, kijana ainuke, binti ainuke. Huu ujuzi kila moja asimame katika zamu yake, aifanye kazi ya Bwana, kwa sababu malipo yapo baada ya kitambo kidogo. Haleluya, haleluya. Twende 28, Ayubu 28 na mstari wa 27 inasemaje?
Biblia inasema, ndipo alipoiona na kuitangaza,
Ndio, ndipo alipoiona na kuitangaza,
aliithibitisha naam na kuichunguza.
aliithibitisha nam na kuichunguza, ndipo alipoitangaza. Hebu nikuulize mpendwa, kama kweli umeokoka, umemchunguza Kristo? Umezichunguza kazi zake? Hata leo inawezekana kuna watu ambao hawahubiri, hawashuhudii, hawamtangazi Kristo ni kwa sababu hawajawa na muda wa kumchunguza. Waberoya, mchunguzeni Kristo, na mkisha kukamilisha kazi zake ni kweli, neno lake ni kweli, na mkisha kulithibitisha, Wakristo mkithibitisha kazi hii ni ya Mungu, msinyamaze kimya, bali itangazeni, ihubirini, waambieni watu majirani, waambieni watu wanaotuzunguka, waambieni watu kazini, kwenye biashara, shuleni, kila mahali, waambieni habari za huyu Mungu wenu. Msinyamaze kimya. Aha. Esther anasemaje? Esther sura ya kwanza na mstari wa 22. Esther sura ya kwanza na mstari wa ngapi? Mstari wa 22.
Biblia inasema, kwa maana alipeleka nyaraka katika majimbo yote
Ndio. Alipeleka nyaraka katika majimbo yote ya ufalme,
yote ya mfalme, kila jimbo kwa mwandiko wake,
kila jimbo kwa mwandiko wake
na kila taifa kwa lugha yake,
na kila taifa kwa lugha yake.
ya kwamba kila mwanamume atawale nyumbani mwake.
Sawa, maana ninachotaka kuzungumza ni lugha. Umtangaze Kristo kwa lugha yako. Mzee simama, chukua na maiki. Lugha yako ni lugha gani? Njoo hapa tuhubiri Injili. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama akuzibwe.
Wapendwa, haya, wapendwa,
Bana ba Mungu
wapendwa,
abo mukwendwa
napenda kuwaambia ukweli
nkwenda kubagambira obukweli
kwamba Yesu
ngira nti Omukama Yesu
ni mwana wa Mungu aliye hai.
ni mwana wa Muhanga ali hai.
Asante. Mkelewe kinakushinda nini?
Mwasemeja sana.
Kinakushinda nini kuhubiri? Mwaya njoo. Njoo Mwaya. Mwana wa Katonda. Hey, njoo hapa uhubiri Injili na wewe. Eh? Ambia Bwana Yesu asifiwe.
Kama Mungu asimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama Mungu asimwe.
Leo nawaletea habari njema.
Kireki. Mbegabye ekigambo kya Katonda.
Bwana Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu.
Mukama wetu mwe mukunzi w'eiguru mshoro.
Nenda Bwana, aje Mkuria. Mkuria aje hapa, Bwana apewe sifa. Hey, hubiri. Haleluya. Hebu tumsikilize Mkuria. Maana akifika mahali pale kwa Wakuria, waambie usinyamaza kimya, hubiri Injili. Mjita Simba kati hali na kuita. Bwana apewe sifa.
Lokwagungwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Lokwagungwe.
Wana wa Mungu, leo nawaletea habari njema.
Bana binoku. Lero nabaleteri habari njema ye bunokwi.
Haleluya. Mkuli ameshinda, Bwana apewe sifa. Simba njoo basi mzee. Hebu tusikilize Wajita wanasemaje. Haleluya. Hubiri kwa lugha yako, usio na aibu. Ukifika nyumbani wahubiri Injili.
Ukaika hubiri Injili.
Waambie Bwana Yesu anaokoa, anaponya.
Ubwire Yesu kaokora, Ka kaosha.
Leo, leo wana wa Mungu nawaambia Yesu anaokoa, anaponya.
Lero abana ba Mungu nibabwira Yesu kaokoa, Kaosha.
Asante, umeshinda. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linatueleza wazi katika Esta, waraka ulitoka, twende tukahubiri Injili. Kama hujui Kiswahili, hubiri kwa lugha ya kwenu. Karumanzira upo? Tujaribu tena na wewe kidogo karibu njoo useme, njoo useme. Haleluya. Leo tusikie kidogo lugha ambayo unaweza ukahubiri. Unajua kuna watu wengine wanasema mimi siwezi kuhubiri. Unaweza kuhubiri kwa lugha ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Leo nawaletea habari njema za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Umunsi ndabazanira amagambo y'Imana z'umwana w'Imana, umwana w'Imana
Nawaambia mkatangaze habari njema
ndababwira mujye gutangaza ijambo ry'Imana Z'amagambo y'Imana.
za ufalme wa mbinguni. Hebu tupige makofi kwa Muha. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na wewe Muhaya? Hajui Kihaya huyu. Muhaya Mswahili huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka kukwambia Bwana anasema hubiri Injili, tangaza Injili, waambie watu habari njema za Yesu Kristo kwa lugha yoyote. Kwa lugha yoyote unayoijua hubiri, waambie watu habari za Yesu. Ninamaliza, tumalize kwa mstari huu. Zaburi nasemaje? Zaburi 92. Namalizia kwa Zaburi 92 mstari wa 2 na kuendelea pale nitakapofikia, hasa mstari wa 7. Hebu tusikie habari hii. Habari hii.
Zaburi 92 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 7.
92 Kuanzia mstari wa 2 hadi wa 7.
Biblia inasema kuzitangaza rehema zako asubuhi.
ndio, Tunatakiwa kuzitangaza rehema za Bwana toka asubuhi,
na uaminifu wako wakati wa usiku.
Tutangaze uaminifu wa Mungu hata itakapokuwa usiku, tutangaze tu.
Kwa chombo chenye nyuzi 10.
Kama wanakwaya, tangazeni hata kwa vinanda, kwa vinubi. Leo nilikuwa namuuliza mtu mmoja, mbona leo hauko sawa? Anasema Wasabato walikuwa wanagonga, sikwambii ni nani, walikuwa wanahubiri Injili. Yaani nasikia kama mlangoni, ilibidi nichukue Biblia na mimi nianze kufanya nini? Kufuatilia vifungu vya nini? Vya Biblia. Ulikuwa ni usiku, lakini usingizi haukwenda kwa sababu wako jirani pale wanahubiri, wanafungua, ikabidi afungue. Sasa asubuhi amekuja namuona ameregea namna hii, nikasema umekuwaje mwanangu? Anasema wewe acha mchungaji. Akanisimulia hicho kitu. Hubirini Injili hata katika mkesha, hubirini Injili. Hapa vijana msije mambo ya maswali maswali na vitu vingine. Watu wanakuja kwenye mkesha wana malengo mengine. Acha, Mungu anakujua. Kwenye mkesha tukutane, tufundishane, tuelekezane, tuhubiri, tutangaze habari za nani? Za huyu Yesu. Endelea mpendwa.
Na kwa mlio wa kinubi.
Hata kwa mlio wa kinubi.
Kwa kuwa umenifurahisha Bwana.
Kwa kuwa Bwana umenifurahisha.
Kwa kazi yako.
Kwa kazi yako.
Nitashangilia.
Nitashangilia.
Kwa ajili ya matendo ya mikono yako.
Kwa ajili ya matendo ya mkono wako.
E Bwana.
E Bwana.
Jinsi yalivyo makuu matendo yako.
Jinsi yalivyo makuu matendo yako.
Mawazo yako ni mafumbo makubwa.
Mawazo ya Mungu ni mafumbo makubwa, na kama mtu atafunguliwa akaona mpango wa Mungu, mawazo ya Mungu ni baraka.
Mtu mjinga hayatambui hayo.
Mtu mjinga na mtu anayekaa kimya hawezi kutambua hili la kutangaza habari za nani? Za Yesu.
Wala mpumbavu hayafahamu.
Wala mpumbavu hawezi kuyafahamu haya.
Wasio haki wakichipuka kama majani.
Leo wasio haki wanachipuka, wanaleta upuzi, wanahubiri injili za upuzi, wanahubiri habari za upuzi, wanafundisha mafundisho ya mashetani.
Na wote watendao maovu wakistawi,
Na wale wote wanaotenda maovu hayo
ni kwa kusudi waangamizwe milele.
ni kwa kusudi waangamie. Usikubaliane na hiyo injili, achana na hiyo injili, maana hizo injili zipo, lakini mwisho wake ni nini? Ni jehanamu ya moto, ni jehanamu ya moto. Watu leo hata vijana hawataki kuhubiri injili, hawataki kuhubiri injili, hawataki kushuhudia. Wanataka na wao mambo ya nini? Ya maji, vitambaa na nini na nini. Injili mnakataa kumhubiri Yesu. Hey. Mwisho wa hao, maana wanahubiri Kristo kwa matumbo yao, wanahubiri kwa matumbo yao. Niliona mtu mmoja alikuwa anajisema kule Kenya, anasema mimi nahubiri, nataka nifanane na fulani, mhubiri fulani fulani, ana gari, nipate nyumba nzuri, nipate na mimi hivyo, nipate mashamba, nipate nini. Anahubiri hivyo ili kusudi. Sasa hao ndio wanakuja. Niambie, nikitangaza hapo hizo kokoto zilizoko hapo, hata kokoto moja ninunue kwa shilingi mia ngapi? 500. Zikiisha hapo unafikiri nitakuwa mtu wa namna gani? Ha? Nitakuwa bilionea. Kokoto hizo. Sasa ndivyo mnavyofanywa. Watu wanakwenda kuweka machupa ya maji. Mtangaze Kristo. Na mtangaza Kristo kwa Wayahudi na Wayunani, kwao ni upuzi, wanaona kwamba si kitu, lakini mimi ameniokoa. Bwana apewe sifa. Siku moja nitasimama hapa nikwambie yale ambayo Mungu amenipitisha, nisingelikuwepo, ningelikuwa nimekufa muda mwingi kabisa, mwingi kabisa, kwa sababu ya ujinga tu. Lakini Yesu alipokuja kuniokoa, maana nikikumbuka kisa kimoja, unajua mimi nimesomea Dar es Salaam, kuanzia darasa hivyo mpaka darasa fulani hapo. Nilikuwa kwenye kashule kamoja kanaitwa Mtendeni Mnazi Mmoja, kako ndani, wale ambao wamefika Dar es Salaam wanajua. Nikajiunga kwenye mambo ya kijinga, kama na mimi chokola. Siku moja kwenye UDA, siku zile zilikuwa na basi yale yanazunguka na nini. Sasa wenzangu walikuwa wanakwenda wanachomoa, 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 wanaleta, tunagawana. Sasa na mimi siku hiyo ilikuwa ni zamu yangu ya kwenda kuchomoa, na tumetoka shuleni. Toka shuleni nami nakwenda. Ndugu yangu, hiyo siku nikiikumbuka, nilipotoka huko basi nikasema sirudi tena. Yaani nimekwenda nang'ang'ana kwenye nini? Kwenye mlango na watu tunang'ang'ana kwenye mlango, lakini napitisha mkono niweze kuna nini? Nikateleza. Nilipoteleza nikaanguka. Nilipoanguka tairi ya gari ilikuja ikapiga breki hapa, Mungu akaikwamisha hapa. Ilikuwa mimi ni chapati chapa chapa. We, ilikuwa ni kwisha. Lakini leo namshukuru Yesu. Nitamtangaza, nitawaambia watu habari zake. Kama si yeye kuniokoa, sijui ningelikuwa wapi. Kwa hiyo wana wa Mungu, tumemaliza hiyo mstari. Asante sana. Kwa hiyo katika kitabu cha Zaburi tumemalizia. Katika kitabu hicho tunajifunza ya kwamba tutangaze habari za Bwana. Tusimame.